Watu wafanye ihtimam. Mtu aseme wajua mambo haya yatatugawa, kila watu wana itikadi zao, haya mambo sio ya itikadi. Hiyo siyo dawa ya ahli sunnah wal jamaa. Siku moja nitakupigeni mfano mmoja mimi katika hili, maana kuna watu, baadhi ya maduatu hubeza haya wakaona kwamba hayana maana. Na mfano huu ulikuwa nikiutoa sana siku za nyuma, miaka ya nyuma huko, lakini kwa kuwa zama zimerefuka watu husahau, na wengine ndio wakuwa sasa, wengine walikuwa wako mbali na mambo ya dini, pengine hawakupatiliza. Kukaririwa mambo kama haya si vibaya. Mnakumbuka mianzoni mwa miaka ya 90 kulitokea fitna kubwa sana kule Algeria. Kuna kundi lilikuwa likiitwa FIS, wakiongozwa wale na kina Abbas Madani na wenzake, wakiwahamasisha watu juu ya kuwangoa viongozi walio madarakani kwa sababu ni makufar, sikubali tuletea hapa demokrasi, kufuru. Wakazungumza misikitini, wakahamasisha watu. Huyu Abbas Madani na Ali Balhaj siku moja walipata nafasi ya kumtembelea Al-Sheikh Al-Muhaddith Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala, wakamuelezea wadhu wa kule kwao Algeria, kwamba kule kuna hivi na hivi na hivi, tumefika hivi, watu pamoja na sisi, kuna kundi kubwa hawaitaki serikali, tuko tayari kuiondosha serikali ile, tusimamishe daula ya Kiislamu. Wakasifu, wakajua kwamba labda watamghuri kwa maneno yao, watamghuri Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Akawasikiliza na jazba zao zile kwamba wale ni matawaghuti, wale wanatumikia Amerika, wale ni vibaraka wa Faransa, wale wako hivi na hivi, hawataki sheria, wale hivi, lakini sisi tuna watu, umma iko people's power, watu wana nguvu, wanaweza kuwaondoa wale, tunaweza kusimamisha sheria ya Kiislamu. Sheikh akauliza swali dogo tu, lakini ni kubwa. Hao watu wanaowashabikia nyinyi na kuwafuata, kama vile mambo ya PK hapa Kenya, kusudia miaka ile kuna wengine hawajazaliwa, wengine walipokuwa wamezaliwa bado wadogo, walikuwa hawafahamu mambo yaliyokuwa yakipita miaka ya mwanzoni, miaka ya 90, 90, 91, miaka 30 sasa imeshapita, na wale walikuwa wazee walikuwa mabarobaro wakati huo. Tukubali. Sheikh auliza, hao watu mlionao kwenye safu yenu wanajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa? Baadhi yao wakajibu kisiasa. Mimi sitaki kisiasa. Hao watu mlionao wanafahamu ya kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa? Wajua shekhe, wengine hivi wanataka kujibu kisiasa. Akawaambia basi nendeni mkatengeneze safu, kawajengeni hawa watu kwenye tauhid. Ikiwa hata swala kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa hawalijui, nendeni ikawatengeneze kwamba Allah yuko juu ya arshi. Wao hawajui jambo hilo, au bado wanautata kwamba pengine yuko huko, yuko chumbani, kwenye mfuko yupo, mfuko wa shati, kwenye tumbo la kadha, bado wana imani kama hizo. Nendeni mkatengeneze safu. Wakaona mzee kashapita na wakati. Sisi tunazungumza mambo ya kisasa, Amerika tulifanyia hivi, Mwingereza tufanyia hivi, Mfaransa, Waislamu Palestina wafa, tuambia mambo ya Ar-Rahman al-Arsh istawa. Na wakaenda zao wakahamasisha watu, wakaingiza watu barabarani, maandamano, vita, wakapigana, piga ni kupige. Watu wengi walikufa, zaidi ya watu 40,000 walikufa katika Waislamu. Hiyo ni idadi tu yatajwa juu juu, lakini watu walikufa zaidi ya hao, na wengi wakakimbia nchi yao. Lakini wale wale waliokuwa wamesimama wataka dola ya Kiislamu, wale wale waliotaka dola ya Kiislamu, asilimia kubwa walipopata fursa, Mfaransa akafungua mipaka yake kwamba iko tayari kuwapokea wakimbizi, basi watu walitupa silaha, wakavuka na maboti, wakaingia zao Ufaransa. Wale wengine wakaingia Belgium, wale wengine wakaenda wapi. Sasa si walikuwa wanataka dola ya Kiislamu? Sasa huku Ufaransa kuna dola ya Kiislamu? Wa Algeria wengi wakakimbia zao huku Ufaransa, wapi wapi wapi.
Si mlikuwa mwataka dola ya Kiislamu, khilafa? Kinachowakimbiza hapa ni nini? Si imma an-nasr wa imma shahada, kufa kupona, ima tupate shahada au tupate ushindi. Sasa mbona mwakimbia? Alafu wakimbia wenda kwa taghuti mkubwa zaidi kuliko yule uliyemwacha pale. Nini kilichowaharibu? Kwa sababu walikuwa hawana tauhid. Ndio ile sasa ilikuwa swali lina maana kubwa sana kuliko wao wanavyofikiria. Usipowajenga watu katika misingi thabiti ya tauhid, leo akija mtu hapa akaja na pesa zake, watu wataingia kanisani. Mimi sinaenda tu, nachukua hela zangu alafu basi. Bwana wewe uko hapa Muislamu, wewe mimi Muislamu bwana, tunaona mimi ni Muhammad bwana. Masha. Sasa bwana tuone maisha magumu sana. Kuna kazi kutokea Amerika, ticket hii hapa, visa, lete passport yako, onge visa uende. Fika kule bwana, ambao kuna kazi hapa, kazi yenyewe ni kusafisha kanisa. Kila siku wewe uje ufute fute madirisha na nini. Ona sasa kwani watu huku niliko huku watu Mombasa watajuaje? Sasa mapesa yangu nikipata najenga vizuri, nitajenga msikiti kwetu, nitakuwa kama wewe uende. Waambiwa bwana mshahara ni $10,000 kwa mwezi, nyumba utapewa, kila kitu utapewa, lakini kazi yako wewe ni kusafisha kanisa tu. Ona sasa kule Mombasa watu hawajui mimi nimetoka Likoni huko, na atajua kama mimi niko huko. Wacha nifa. Kama una tauhidi wallahi uenda. $10,000 ni shilingi ngapi za Kenya? Milioni na utaacha. Unajua nikipiga kazi hapa miaka miwili tu hapa, contracting kimalize basi narudi zangu nyumbani. Ukifa kwa sababu tauhidi huna, waweza kufanya lolote. Alafu mtu anakuja dharau, watu wamekaa tauhidi tauhidi kila siku, akida akida. Hawa watu hawa kama hawana tauhidi waweza kufanya lolote la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hawana tauhidi, akida yao mbovu. Hebu tuzungumze kiukweli hapa kisirisiri. Kweli wewe wenda wenda. Serious. Utakwenda uende. Tutawakosa vijana wengi hapa, mpaka wazee watakwenda. Lakini yule ambaye amewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akafahamu misingi madhubuti ya tauhid, atakhitari njaa ili kuihami dini yake. Atahitari jambo lolote baya la kumdhuru ili aihami dini yake, hawezi kuichezea dini yake. Sasa maduati wanaolingania kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wanatakiwa wajenge watu katika msingi huu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, jambo la kwanza, na walingania watu kwa Allah kwa ikhlas, kwa kuwalea namna hiyo, kwa kuwapa tauhid na misingi ya dini ya sawa sawa. Kwa hiyo hapa pana maelezo marefu, lakini haya yatakuwa yametosheleza.